Kuu ndicho hicho nimekuambia kwamba alisema atakutumia msaidizi mwingine, ndiye Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baada ya kumkaribisha maishani mwao. Kwa hiyo mkaribishe Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, halafu chukua nafasi nyingine ya kumpokea Roho Mtakatifu ambaye ametumwa kwa ajili yetu. Na Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wote, na anapofika katika maisha yako, mambo anayoyafanya ni mengi mno, ni mengi mno, kupigana na adui zako, kukuonyesha cha kufanya, hata kama ni kwenye biashara, kukuonyesha biashara ya kufanya, wakati gani wa kufanya, wakati gani wa kulima, mazao gani ya kupanda, wakati gani, jinsi gani. Nakwambia listi haina mwisho. Ni kwamba yuko tayari ana hamu kama nini akusaidie, na wewe ndiwe umpe mkono wa shirika ili aweze kufanya. Na amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kwa hiyo dunia yote kama inasumbuka, na tunajua dunia inasumbuka, inayo nafasi kwa Mungu kuisaidia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu amejitolea kutupumzisha katika shida na matatizo na mambo yetu yote tuliona. Kwa nini unang'ang'ana kuendelea kutafuta kutatua kwa njia zako mwenyewe, kutafuta njia za watu wengine ambao hawakutakii mema wala hawana jema lolote kwa ajili yako? Hebu mpe yule ambaye ndiyo kazi yake. Hebu mpe yule ambaye yeye amesema nitakusaidia. Na yeye ni mstaarabu, haingilii mambo. We utasema kwamba mbona mimi niko nateseka namna hii, huyo Mungu si aingie tu anisaidie, yeye ana huruma. Mungu ana huruma, na ndio sababu anasema njoni kwangu ninyi nyote, ni wote mnaoteseka, mje kwake. Msipokuja kwake, yuko pale anaangalia kwa masikitiko, anakuangalia unavyoteseka. Amekunyoshea mkono wa kukusaidia, hebu na wewe ushike ule mkono, halafu ufanye halafu uweze kufanya yale ambayo hungeweza kufanya wewe wakati kabla Roho Mtakatifu hajaja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu msaidizi, Roho Mtakatifu ni mfariji, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba atakufundisha cha kufanya wakati mwafaka, hata wewe mwanafunzi anakuambia kwamba nitakuongoza, jicho langu litakuongoza. Mimi utasikia sauti nyuma yako ikisema jibu la kuandika kwenye mtihani ni hili, na wewe utaweza ukaandika. Wapo ambao walimtegemea kwa namna hiyo na wametoka wameshinda, wametoka wakafanikiwa mno. Kwa hiyo na wewe ufanikiwe, mwishoni uingie katika ile mbingu. Basi hebu mkaribishe Roho Mtakatifu, hebu mpe nafasi. Na utauliza kwamba naweza nikampokea? Ndio, ndio, hata sasa. Wanasema hata watoto, hata mimba zinapokea Roho Mtakatifu. Tunakumbuka Yohana Mbatizaji alipokea Roho Mtakatifu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo hata mtoto mdogo unayenisikiliza, usiseme haya ni mambo ya watu wazima tu. Tunawajua watoto ambao saa nyingine wanaomba, wanaona ambulance inapita, wanaanza kuomba Mungu katika Roho Mtakatifu. Watoto wadogo, omba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawasikiliza. Maana hakuna maombi unayoweza ukaomba Mungu akayadharau. Hakuna maombi yanayopita bila kufanya kazi. Yanaweza yakachukua muda, lakini yatafanya kazi. Kwa hiyo hata wewe mtoto mdogo, wewe mtoto ambaye hujaanza shule, uko chekechea, mtoto ambaye uko shuleni, hebu mpe nafasi na yeye Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya Roho Mtakatifu, kumbuka ni lazima uwe upande wa Mungu, kuwa umeokoka, umempa Yesu maisha yako, au umempa Yesu nafasi katika maisha yako. Na kama unapenda hata jioni ya leo ungependa, basi utaipata ile simu ya Standard Radio, na utaweza ukapiga ukapata contact ili tukaweza kukusaidia kukuongoza katika hatua hizo. Lakini kuna wengine katika makanisa yenu labda wanahubiri habari hizi, usiziweke pembeni ukasema mimi bado muda niendelee. Hapana, ni raha mno. Yesu anasema ukisha kuja kwangu unayesumbuka na kulemewa na mizigo, nikakupumzisha, utatwaa nira yangu. Manake utaanza kufanya pamoja na Yesu. Maana nira, manake wamefungwa nira watu wawili au ng'ombe wawili au ng'ombe na punda au watu wawili pamoja. Yesu anasema mimi na wewe tuvae nira ya kwangu, tuanze kufanya kulima shamba la Mungu wetu, na utapata raha nafsini mwako.
Unasema unatafuta raha katika mambo mengine, unatafuta raha kwenye ulevi, unatafuta raha kwenye huko kote hamna. Wala usianze kujaribu na kuhakikisha. Vijana wadogo wanajaribu kuona labda tuwe wahuni, tuanze kwenda na bongo flavor, sijui na vitu gani na vitu vya ajabu vingine vingine. Unajikuta kwamba mwisho wa siku umeharibu maisha yako. Hapana, njoo kwa Yesu anayekutafuta, anayetaka kukusaidia, ambaye ameweka vitu vingi tayari kwa ajili ya kukusaidia.
Amen. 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 Haleluya. Tuko kwenye maombi, tuko kwenye maombi. Hatua ambayo inafuata sasa, utakwenda kuandika yale yote usiyoyataka, yale yote usiyoyataka. Yaandike yale yote usiyoyataka. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama kukuombea kwa muda huu. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Tuna binti hapa, mtumishi wa Mungu ana atakwenda kutuongoza kwa habari ya haya maombi ya kuchana vyote, vyote usivyovitaka, vyote usivyovitaka.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka, asante Bwana Yesu, maana unatupenda kutuwazia mawazo yaliyo mema. Tunakushukuru maana umetujalia tena kufika katika mwaka huu.
Hallelujah.
Asante kwa kutulinda na kututunza, Mfalme amani.
Hallelujah.
Asante kwa mwaka huu mwingine mpya. Asante kwa tarehe ya leo Bwana. Asante maana ni neema yako Mungu ulioachilia kwenye maisha yetu.
Yesu. Yesu.
Si kwamba sisi ni wema sana machoni pako, ila Yesu umeamua kuachilia neema. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya hii neema ya siku hii ya leo. Baba, tazama hapo mambo ambayo yalikuwa ni kilio kwetu kwa mwaka 2024, yalikuwa ni aibu, yalikuwa ni mabaya kwenye ulimwengu wa roho, e Bwana, mengine yalikuwepo kwenye ulimwengu wa mwili. Tazama watumishi wako wameandika, e Bwana, yale ambayo yalikuwepo ni mabaya, yale ambayo yalikuwa ni aibu, yale ambayo yalikuwa ni msiba kwao, katika jina la Yesu. Wengine wameenda kuandika ni magonjwa, wengine wameandika matatizo mbalimbali. E Mungu wetu na Baba yetu, tunapita sasa na damu ya Yesu. Yote yaliyopo mabaya tunaachana kwenye ulimwengu wa roho, tunaachana kwa jina la Yesu, tunaachana yote yaliyopo mabaya ambayo tuliishi nayo katika mwaka 2024 katika jina la Yesu. Tunaachana yote, tunaachana yote. Hiyo roho ya magonjwa ambayo ilisimama katika familia zetu na iondoke katika jina la Yesu, na iondoke katika jina la Yesu. Roho zote za umaskini tunaziangusha kwa damu ya Yesu, tunaziangusha kwa jina la Yesu. Kila roho ya umaskini iliyosimama kwenye familia zetu na ianguke katika jina la Yesu, na ianguke, na ianguke, haitasimama tena, haitasimama tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mauti kwa jina la Yesu tunazikemea. Ondoka mauti kwenye familia zetu, ondoka katika jina la Yesu, ondoka, hauna nafasi. Umeharibiwa shetani, umeharibiwa kwa jina la Yesu, umeharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hautaishi tena, hautaishi tena. Roho ya mauti toka, achia familia zetu, achia familia zetu katika jina la Yesu. Umeharibiwa shetani na kazi zako zote, na kazi zako zote zimeharibiwa, zimeharibiwa, zimeharibiwa. Roho zote za mauti, roho zote chafu zilizosimama kwenye familia zetu na ziondoke kwa jina la Yesu. Mabaya yote ambayo yalitokea kwenye mwaka 2024 tunayakataa kuanzia sasa, tunayakataa kwa jina la Yesu, tunayafungia nje. Hatutakuwa nayo katika mwaka huu, hatutakuwa nayo katika jina la Yesu. Tunayafungia mabaya yote, tunayafungia kwa jina la Yesu. Hayataenda na sisi, hayataenda na sisi katika huu mwaka mpya katika jina la Yesu. Kila iliyosimama teso lolote na lianguke katika jina la Yesu, na lianguke kwa damu ya mwana kondoo. Halitasimama tena upande wetu, halitakuwa tena sehemu yetu katika jina la Yesu. Tunayakataa mabaya yote, tunayakataa kwa jina la Yesu, tunayakataa mabaya yote, tunayafungia nje. Hayana nafasi kwenye maisha yetu, hayana nafasi katika jina la Yesu. Baba Mungu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Yesu, maana ulikufa kwa ajili yetu. Asante Yesu, maana unatupenda. Naomba damu yako sasa ipite, ikitutenganisha na mabaya yote, ikitutenganisha na magonjwa, ikitutenganisha na roho zote za kuzimu katika jina la Yesu. Ikatuweke huru damu ya Yesu, ikatutetee usiku wa leo, ikatutetee damu ya Yesu, ikatutetee damu ya Yesu. Mwaka huu tuende huru, mwaka huu tukaishi maisha mapya katika jina la Yesu. Yale mabaya yote tumeyaacha, yale mateso yote tumeacha, aibu zote tumeziacha, vilio Vyote tumeviacha katika jina la Yesu, tunayafungia nje, hayana nafasi. Asante Mungu wetu kwa uaminifu wako, tunaitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Asante Yesu, maana umetukomboa kwa damu yako ya thamani. Asante maana utakuwa upande wetu. Asante maana utatulinda na kututunza katika jina la Yesu, amen.
Nena mema Baba, nena mema Ebeneza, nena mema Elishadai, nena mema Bwana, nena mema Mungu.
Mungu akubariki.
Amen. Naona tayari ndo zinaanza kuingia.
Aha.
Watu wanataka msaada. Madam, leo hana la kusema. Sauti imekata.
Hello.
Haya. Leo Ana ametunyima kitu cha kutuambia.
Anacho sasa, atakuwa amejifungia baraka yake ya mwezi. Ongea, ongea.
Hivyo hivyo tutaipata sauti yako hivyo hivyo.
Nitakupigia.
Karibu.
Mungu awabariki, muwe na mwaka mpya mwema.